Kwenye sahani nyeupe inapasuka.
Kuna wenye wanauliza evidence.
Yenyewe iliandika yenyewe Bosskhan.
Kuna wenye wanauliza evidence.
Mungu iliandika yenyewe.
Tuonyeshe hatua zote kwenye mitandao hizi. Evidence.
Naweza onyesha evidence waridhike.
Tuonyeshe, tuonyeshe.
Onyesha.
Aya, evidence iko hapa.
Funguka client, twende nalo. Na hapo kwa Jason tutajua Jason alinunua mpaka gari ya Jennifer.
Hii hapa.
Ngoja tu mute.
Mapenzi wake na ile kitu yenye nataka zote useme wake. Na wewe yangu biashara nini?
Biashara waka, mapenzi waka, nyota iwake, pesa iwake, nguo nyingi, kila kitu iwake, biashara iwake, kila kitu iwake,
Kwa nyingi tena kwa kila kitu nijae magari
naijai magari,
nionekane kila mahali,
nionekane wa maana.
na kama mmesikia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tumia voice huko WhatsApp, anampigia na anakata.
Au yuko hapa? Ama si yuko hapa? Hebu niangalie kwa guest. Kama wewe uko kwa guest yangu haujaitwa na kublock. Jitoe haraka sana. Michael Jackson, eti Michael Jackson. Amal Songo uko wapi? Amali uko wapi? Nikishafunga guest yangu nisikuone unapita pita. Unajua sasa.
Amesema okay, amesema nakuja. Naona hapa kwa WhatsApp.
Oh. Mashetani shanipanda. Unaenda kuniroga mtu mwenyewe, mimi mwenyewe nafuga majini. Ukiwa mtu mbaya inaonyesha wewe ni mtu mbaya, siwezi kukaribia. Na ukiwa mtu mbaya kwenye maisha yangu nikakuona tu kwa jicho la mbali, nitakutoroka mapema, utojua namna nilivyokwenda. Sasa mnatia na kuja kuniroga mimi kabisa, baba lao. Amal Songo kuja. Ati Cindy na ulivyokuwa umesema wewe ndio mchawi sasa mkubwa. Unajua uchawi wako wewe Cindy hauna evidence, ni maneno. Uchawi wa safari umekuja na evidence za kutosha, mambo ni mengi. Majirani, tap tap the screen. Amesema nataka lion, kama hataki chai na mwaga mwenyewe. Mimi kwani nasubirigi mambo ya hivyo? Na uwezo wa kumwaga chai mwenyewe. Mimi huwa sihitaji mtu aina yote, lakini nataka hapa ajithibitishie. Nataka lion wakati nirogo na nitoe lion, mna wazimu. Yaani mfanye kuniroga na niwapatie lion. Kama mlikuwa wazuri mbona hamkunitafuta before? Mlivyoenda kufanya mambo yenu yote mkatulia, mwisho wa siku mmesha niroga, nimechanganikiwa, ndio mnataka saa muje mniroge na niwapatie lion. Are you mad? Mna akili timamu? Ama alikuja hapa. Kuja funguka. Na uzuri sasa kuna kitu ambacho Amali hajaelewa, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwenye zile voice note ambazo anasema Bosskhan ni kama alikuwa anaongea na mimi. Hapana, inaonekana kuna mtu amemtafuta Amal. So Amali akajua ni mimi anaongea na yeye, ndo akafunguka zile siri zote akafunguka mambo yote, na hizo evidence zote alizituma kwa mtu mwingine, sio kwangu majirani, ni kwa moderator wa Cindy, sio mimi. So yeye alifunguka akijua evidence zote nampatia baba lao. Haki dunia na mambo. Mimi hakikisha kwanza umenipigia simu, umepokea, umesikia ni sauti yangu. Sasa mtu amekuja from nowhere.
Nilimwambia si wewe, akasema ni Bosskhan mpaka nilisikia sauti.
Sio mimi.
Nilimwambia si wewe, saa venye alipinga mi nikanyamaza.
Huyu hapa ameshafika. Sio mimi, amempatia mtu mwingine. Nilimwambia nitamcheki but sio mimi alikuwa anaongea, hajaongea na mimi kwa WhatsApp.
Haya, Bosskhan.
Amal, habari yako?
Nzuri. Bosskhan umeniingiza cha kike Bosskhan.
Sio mimi, uliongea na mtu mwingine Amal. Haya ni mi, WhatsApp yangu, mi namba yangu
Unaongea nao ni moderator wangu ako kwenye Bosskhan ako.
sio mimi.
Na ako na namba ya moja.
Lakini ametuma voice, akatuma voice ya Bosskhan.
Si wanatumia nani hizi video za TikTok hizi ambazo mimi nikiongea labda sio mimi.
Ah, niambie.
Kama una hiyo voice note ambayo umetumia ukajua labda ni mimi, uichezeshe. Haki ya Mungu sio mimi.
Bosskhan, mimi nimechoka, nimechoka akilewa haki yake nimechoka.
Anyway, pole sana jirani.
Nimeshapoa.
Najua ile chai ulijua unanimwagia mimi, kumbe unamwagia mtu mwingine akaja kaisambaza TikTok.
Nilijua ni wewe nikafunguka jirani. Tena ukaniambia funguka client. Ukaniambia wewe ni lawyer wangu nikafunguka. Sasa Bosskhan haki shwari.
Hizo voice note ziko wapi mimi nikizungumza nikikwambia funguka?
Message.
Amekudanganya huyo, sio message, si kila mtu hapa. Kuna wezi unatumia njia yangu kutapeli watu. Kuna mwingine anajiita Aisha.
Anyway, to focus. Anyway, let's focus Bosskhan.
Anyway, hongera, hongera sana kwa mitikasi ya Mombasa. Naona mambo yako sio mabaya. Nataka tuanzie hapa. Nilikuwa nikisikia mambo ya uchawi sana hapa kwa mitandao, but mimi ni mtu ambaye naabudu sana na sali sana. Alafu Mungu amenijalia nina majini yote 72 kwa kichwa, so vitu vidogo vidogo vya uchawi huwa havinitishi. Ni mtu wa kumwomba Mungu, kwa sababu siku zote ukimwamini Mungu ni sio rahisi unani kukushika yani. So, first of all nitaanzia upande wangu mimi mwenyewe muhusika. Nasikia pale nyota iwake Bosskhan nasikia nimerogwa vibaya mno. Na Amali, we ni rafiki yangu kabisa, mimi na wewe tuliwahi kukwaruzana, lakini baadaye tukaja tukapatana kwa sababu tushajuana na maisha yakawa mazuri. Kwa nini unakubali watu wanakufuata, wanakuja wanakupatia mpaka wanalipa pesa taslim na unawajua wanaenda kuniroga eti niwapende, na hao watu mimi sijawahi kuwa na communication na wao, na mimi siko single, na wewe umekaa kimya na siri yote na nikarogeka hasa, lakini uchawi bado hujafanya kazi, au labda ulifanya kazi sijajua. Hebu nieleze kwa nini uliamua kukaa kimya kama mtu ambaye unanijua huku nishtua?
Sasa ngoja, sasa sijui nianzie kuanzia mwanzo ndo hii story ikuje ama nianzie tu hiyo story hiyo nyingine ama nianzie kwa nini hii chai imetoka.
Twende nalo, funguka.
Nianzie ni kwa nini ndo nijue kwa nini chai haijatoka, nimetoka.
Sawa, anzia mwanzo.
Okay, Bosskhan, mimi leo nilikuwa nimelala kwa nyumba
Ndio.
na nikapigiwa simu na Beri kama nikapandishwa kwa live na huyu anaitwa Beri, sijui Beri.
Funguka.
Akaniambia nikuje Bamburi nisaidie Sandra amepigwa.
Ndio.
Mimi nikakuja hapa Bamburi, imagine nikaingia kwa OCS nikampata hayuko, nikamsumbua mpaka akanipatia koplo, wakasaidia Sandra. Mwisho wa kuisha malipo yao wakanikimbia.
Pole sana.
So wakati so nikasikia tu vibaya, nimeingia live nalia, nasema mbona hao watu mimi nawasaidia wananifanya hivi? Ndio nikaanzia pale, wengine wenu wakikuwa nakuja Mombasa nawapeleka kwa watibabu na wananidanganya, wakisaidika hawanitumii pesa.
Ndio. Ndio.
Lakini saa hii pale imefika, Sandra penye amenifanyia, nitaanika watu wengi sana wenye wamekuja kwa mikono yangu kuwapeleka kwa mganga.
Twende nalo, funguka.
So wakati niko kwenye live, Menas akanitumanisha, akaniambia mwambie mara drop akuje kwangu.
Ndio. Ndio.
Ndio mimi nika drop nikakuja kwake, ndio wewe ukatokezea kwa Menas. So wakati nikuwa pale Bosskhan, mimi sikutaka kumwaga chai ya hao matiktoka, lakini nimeshikishwa na uchungu kitu kimoja.
Ndio.
Kwanza ni vitu mbili. Kwanza ya yule mama Msomali akanipatia pesa, tena kunipatia 60,000, alinipatia 60 ya kwanza, niko na evidence ya M-Pesa.
Aha.
Akanipatia 50K ya pili, akaniambia anataka Bosskhan amweke hapa, Bosskhan awe ni mtu wake.
So mimi nikamwambia tumana pesa, nitafanya mimi, tumana pesa. Ule mama akatuma hiyo pesa. Kutuma hiyo pesa, haki ya Mungu, I swear, na hapa jina ya Mwenyezi Mungu. Yule mama nikamwambia Bosskhan amejifunga, hawezekani, nimejaribu amejifunga, lakini pesa nilikula. Wacha ajue leo pesa nilikula. Nikamdanganya Bosskhan, nimemwangalia kwa nyota yake amejifunga, hawezi hata kushikwa ama kutekwa kimapenzi. Hiyo pesa ikaenda hivyo. So akaniambia tena kuna mwanamke hapa kwa TikTok, sitamtaja, hiyo sura yenye nimetumana, akona jamaa mmoja handsome boy mzuri. Kaniambia Mal, nirogee huyu msichana kwa wazimu, nichukue huyu bwanake. Akanipea pesa hiyo, nao mimi Bosskhan nikafanya kweli, hiyo nao nakubali. Nikabeba madawa nikastumalisha Amerika. So kile hapo kimefanya nimtangaze umama, huyo kijana amemrudia, lakini pesa yangu ya zawadi amekata kunipatia. Ndio maana nimekuja kuhapa kumwaga chai. Mimi na demand pesa yangu ya kijana mwenye nimempatia yeye, akaacha boma yake akamfuata huyo mama Kisomali anilipe. Tuache hayo sasa.
Huyo mama, huyo turudi hapo hapo.
Kitu yenye imenifanya nikasikia uchungu, eh?
Hapo hapo. Huyu mama wa Kisomali ni nani?
Yuko hapa na yuko hapa. Anaitwa Rukia. Tunamjua, si nimekupatia address yake hapa kwa live.
Anaitwa Rukia, yuko hapa.
Sasa nimekutumia na nani yake na unamjua. Ule mama mwenye alikuwa anakutaka kwa lazima ukasema huwezi tembea na watu wenye hata huna nani class na huyo mama.
Unataka kuniambia huyo mama ni yule ambaye ako connection na yule jamaa ule mwingine, mambo akafanyika chini ya ni huyo?
Ndio ni yeye, yes.
Huyo
Niko na M-Pesa za Amerika hapa, mimi sijui kudanganya Bosskhan. Niko na M-Pesa ya Amerika hapa zenye nime
huyo mama ambaye ni huyo ambaye alikuwa ananitafuta mimi kwa unajua Amali, mimi unajua huwa sijibu inbox za watu, unaelewa? Kwa sababu kuepuka drama na vitu chaiza ambazo hazina miguu. Sasa huyo mama ambaye alishindwa kunitafuta akamtafuta Punisher, si ndio huyo unazungumzia?
Ya. Yeah, yes. Huyo. Huyo mimi niko na M-Pesa ya Amerika, nimetumia M-Pesa za Amerika niko nazo hapa. Niko na evidence ya M-Pesa ya Amerika. Na pesa ya Bosskhan ya kumroga nilikula, nikadanganya Bosskhan amefungiwa nyota yake iko haiwezi chukuliwa, haiwezi kukupenda. Nikaachana nayo, ndo akaniambia niroge huyu msichana mwenye nimetuma picha yake.
Ikiwa mwanamke mwenyewe hajiheshimu, end of the day anaamua kujitia vidole, na mimi na sijawahi kuwa na communication na yeye. Communication anayo na mtu mwingine ambaye ni Punisher, sio mimi, na hatujuani.
Ah, sasa huyo sasa.
Sasa how kama kwa nini anatuma 60,000 yote, 60K, that's a lot of money ya kwenda kuniroga.
Huyo sasa
Hajawahi hata kuja hapa kuwa gifter wangu, itana ni gift ever never.
amekupenda.
Na rumors ambazo zinaendelea huko nje kwamba alikuwa gifter wangu, sijui sikufocus na hii. No, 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 no. Sina mwanamke hapa kwa hapa ambaye eti ni gifter wangu ambaye anakuja kunigift. Nina mtu mmoja tena nampenda sana yani, na hayuko hapa kwa TikTok. So hizo vitu zitoke hapo. Emfunguka sasa, chukua mic, muda ni wa kwako. Sasa baada
Sasa client. Nani lawyer wa Cindy. Acha nikwambie. Chenye mimi nimesikia uchungu ndio maana hata sitaki hapa kuongea. Hiyo chai Makio akapata Simba kwa jina yangu imenishikisha vibaya. Wakati mimi ndo namwaga chai sijapata hata lion. Mwenye amepeleka hiyo chai ndo amepata lion live nikiona. Hiyo ni haki.
Haki ipo kwa sababu Mungu, kwa nini wewe ulikuwa rafiki yangu kuniambia kwamba narogwa chini ya maji? Na maana huyo Mwakio pia ana haki ya kupata hiyo lion. Ulinizunguka, ulitakiwa kuniambia Bosskhan chini ya maji unarogwa. Sasa ulinificha why?
Lakini nilikula Bosskhan kwa bei Bosskhan, hata angalia message zako kwa inbox nimekuchat lakini hakuna kitu najibu.
Thank you, my darling.
Nikakwambia Bosskhan nitafute, niko na maneno.
Sikuwa najua unanitafutia kitu hiyo. I never knew, sikujua. Haya, tu focus sasa vizuri. Na kuona ukizunguka bandari, naona ukizunguka bandarini, Ukizunguka ukaenda huku ulipatana wapi?
Wewe utagonga gari.
Kwa sababu siku nyingi mambo yanaonekana Cindy ni mchawi mkubwa, but hatujai kupata evidence kuhusu Cindy na uchawi wake. Tunasikia kuku mweusi. Sasa nasikia wao wame upgrade, waloko wanamtukana Cindy kuku mweusi wame upgrade na kondoo wa njano, kondoo wa yellow. Tunataka kujua huyu kondoo wa yellow anahusika vipi na Nyakwar Janeko na Jennifer ambao walikuwa wakimpiga vita Cindy, na tunahusika vipi? Kwa sababu nimesikia hata mpaka majina yangu, nyota yangu izime. Naomba uchukue kikombe cha maji, ikikosekana mwambie kama kuna baba watoto pembeni hapo akushike mkono kidogo, mwambie mama watoto pole, then uchukue mic uweze kufunguka. Ili kuwaje kuwaje mpaka unalipwa shilingi 500 na wametoa mamilioni ya pesa huko. Thank you.
Haya, ilikuwa hivi Bosskhan.
Ndio.
Kwanza tuende, mimi nataka Bosskhan tumempatia evidence. Tungeenda mpaka kwa hiyo nyumba yenye nilikwenda kuchukulia wa watu. Ungegeuza tu gari ni tumefika ni pale penye palikuwa kina Nyakwar.
Ala.
Ama tuachane nayo nyumba ya watu. Sawa. Haya. Bosskhan.
Ndio.
Jamani msinipigie simu.
Jennifer na Nyakwar Janeko, mwache kupiga simu, mmeshaniroga ya kutosha. Na nyi wakina mama ambao mnaniroga, nimechoka na uchawi, sirogeki, naabudu Mungu. Jennifer, koma na sauti yako ya soprano. Chukua mic, chukua mic. Sorry. Chukua mic, chukua mic kidogo. Funguka juu.
Haya. Bosskhan, nilikuwa katika live ya Jennifer.
Ndio. Ndio.
Wacha tu nifunguke nitoke. Wacha tu niseme tu ukweli.
Funguka.
Nilikuwa kwa live ya Jennifer.
I swear to God. Ndio.
Nikaona wako Bamburi karibu na mimi. Nikawaambia mko wapi?
Ndio.
Wakasema tuko hapa. Ah, nikuje niwapik. Kuja utupik. Nikafika Bamburi. Wakaniambia wako Bamburi, wako kwa mzungu.
Ndio.
Kuna hoteli nyingine hapa kwa inaitwaje ya mzungu.
Ndio.
Nikaenda wakanihag, tukamaliza.
Ndio.
Nyakwar kaniambia, Amal, nimepata gari yangu imepata ajali, iko Samburu.
Ndio.
Unaweza kunipeleka
Mungu. Ni mimi au ni yeye? Cindy, are you there?
kutoka, haina shida. Aya, sawa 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 sawa.
Okay.
Tukatoka hapo tukaenda baharini kwanza. Ndio nikwambia mambo ya mganga imeanzia wapi. Tumekuwa pale baharini, akawa anaoga.
Ndio.
Nikafuatwa na Jennifer.
Ndio.
Jennifer akaniambia, Amal, sisi huku tumekujia nyota, nyota ya TikTok.
Ala. Ndio.
Tunataka tukuwe na magifta, tunataka tukuwe na pesa.
Mama yangu we.
Kamwambia, ah, hiyo ndio imekutoa kule kote. Alafu nikakaa nikamwangalia nikamwambia, wewe ndio Jennifer, mbona TikTok inakuonesha mrembo, mbona uko hivi? Akaniambia ni washida Amal. Nikamwambia ni sawa, kama ni kwa mganga hapo umefika. Umenielewa?
Kuna personal.
Mimi nakupa kitu ya serious.
Twende nalo, funguke client.
Sasa alipokuwa na moto akakatisha watu kuogelea. Akawa hataki watu waogelee sasa, maneno yake inacharuka kwenda kwa mganga.
Ndio.
Akaanza kusema, kwanza huyu Cindy nataka nimpatie kitu chenye ambao hata kwa hii TikTok asikuwe na nyota. Nyota yake izime kabisa. Huyu Cindy kwanza ndio niko na nanio naye. Nani anaitwa Cheson? Kuna mtu anaitwa Cheson hapa TikTok?
Yuko Mombasa, yuko.
Ah?
Yuko tunamjua.
Yes. So nikamwambia, kwa nini kuna vita na Cindy? Ndo akaniambia liko kuna King Master. Nikamwambia basi ngoja watu waogelee ndio tuende. Okay. Nyakwar akaniambia bala kabla muende kwa hizo mganga.
Sikia. Sikia Amal Sonko, sio Jason, ni Jason ambaye ni gifter level 39. Ako level 40 sasa hivi. Anaitwa Jason. Funguka sasa. Thank you.
Huyo sasa.
Funguka.
So mimi tukakatishwa kuogelea. Nyakwar akasema kabla mwende tuendeko kwa mganga, tuende kwanza tukaangalie lori yangu Samburu.
Aha.
Nikachukuliwa gari, nikaikuwa gari ya 1000, nikaikuwa mafuta ya 1000.
Aha.
Tukaenda mpaka Samburu. Ushasikia?
Ndio.
Imagine nikaa nimeshughulika hapo, nikashughulika hapo. Nyakwara akaambwa kama ni mwenye gari, akatoa hizo logbook zake hapo. Tukamaliza. After all, penye nikaanza kusikia uchungu, nikapelekwa kwa hoteli nikakulishwa sima na kabeji.
Ndio.
Nikanyamaza, sikuongea.
Ndio.
Tumefika katikati karibu na Samburu kama tunaenda zetu Kinango.
Ndio.
Jennifer akasema Mal, hapana, twende kwa mganga. Hapo ni saa 12 na dakika 46. Nimesearch mpaka time. Nili screenshot saa 12 na 46.
Ndio.
Anang'ang'ana twende zetu wapi? Twende zetu Lungalunga kule Tanzania. Nikamwambia twende basi, twende.
Twende.
Tukadunga mafuta ya 2500.
Ehe.
Tukaenda. Hapo sasa kwa hapo nyuma sasa hapo kwa gari.
Nyuma.
Akawa anasema mimi kwa gari hapo nyuma yangu. Akaanza sasa yuasema haki ya Mungu, saa hii TikTok wataenda chini. Kwanza Mali Safi, kwanza Cindy, kwanza Bosskhan.
Ehe. Ehe.
Akataja, yani ametaja.
Mama! Yo! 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 Bosskhan, mimi nimekosea nini Mungu? Mungu, kwani wananiroga? Mungu, narogwa mimi, nimekosea mimi kipenzi cha watu narogwa. Kwa nini mnaniroga? Funguka, funguka. Funguka, eh? Ui. Ui.
Ushasikia?
Pressure.
Kwani Bosskhan yeye ni nani?
Ehe.
Haya. Nikasema basi mimi nikasema kwa roho yangu ikifika mali ya Bosskhan nitatext mganga asifinyilie, asifanye kitu yoyote kwa Bosskhan.
Eh.
Nikasema kwa roho yangu. Nikaambia dereva tukifika pale mimi nitaongea na mtibabu issue ya Bosskhan itolewe.
Eh. Eh.
Sawa. Tukafika, tukifika hapo ni saa 3 na 46 Bosskhan.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni saa 4 by the way, it was saa 4.
Ndio.
Mimi nikafika hapo nikapandisha mganga mbele kwa gari, mimi nikabaki nyuma.
Sawa.
Nikawa join.
Ndio.
Nikawa join nyuma. Tukaenda. To be honest, na naapa jini ya Mwenyezi Mungu, and I'm not lying.
Ndio.
Na kile kimefanya ni mwage hii chai ni kunidharau, kunipatia mimi 500. After kupea mganga pesa yote, mimi wananipea 500 na kunilisha kabeji yenye supu na sima. Hiyo ndio imenikasirisha mimi. Nimesaidia wengi, lakini hapa wamenipeleka kwa ukuta, ndio maana naongea. Wacha iwe yenye itakuwa, but I'm speaking the pure truth, pure life, pure message. I entered with Jennifer kwa mganga.
Amali, pole sana.
Nyakwar akawa ananishika mashati.
Eh. Ah.
Sijui kama ilikuwa ni game yake anajifanya jui mganga, but I don't know. Akawa ananishika madera, ananiambia Amali naogopa, Amali tusiingie juu tuliingia katika nyumba ya babu.
Ndio.
Majini akatukaribisha, akawa yanatukaribisha. Walivyosikia sauti ya majini wanatukaribisha hapo na zile vitu vinaanguka anguka, maglasi yanaanguka anguka.
Eh.
Nyakwar akakimbia nje.
Mayo.
Yeah. Nyakwar akakimbia nje.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Akakaa pale kwa stairs. Jennifer ni shupavu. Jennifer alikuwa ngangari.
Anaonekana ni jambazi sugu. Ehe. Mm.
Akaingia akasema Jennifer, we Nyakwar kama utakuwa muoga kaa nje, kaa nje. Mimi naingia.
Mm. Huyo ni jambazi wa.
Tukaingia Bosskhan.
Ndio.
Tulipoingia jini majini wakaamba tu watulie, wanyamaze, waongee na sauti ya chini tu, wao wateja wenye wamekuja ni waoga.
Ndio. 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 Ndio.
Ushanisikia?
Funguka, funguka.
Tukaingia pale, sahani ikatolewa.
Mm.
Sahani it was empty kabisa, sahani ya white empty.
Ehe. Mayo.
Ushanisikia?
Kusikia?
Bosskhan, haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Eh. Eh.
Sahani ilitoa jina yako, ikatoa jina ya Cindy, ikatoa jina
God forbid! God forbid! Yesu achikie nyingi, Yesu achikie nyingi, Yesu achikie nyingi.
na unanisikia?
Baba, katika jina pepo shindwa Baba.
Achikie nyingi Yesu,
Baba, ninakuomba
Mimi ndo niko na network
achikie nyingi Yesu.
siku zote Baba, niepushe
shida.
Achikie nyingi
Watu
mashetani na mabalaa.
Yesu.
wananipigia.
Ewe Mungu, Mungu hapana,
Achikie nyingi Yesu. Achikie nyingi Yesu.
washindwe na walegee, washindwe na walegee.
Achikie nyingi Yesu. Achikie nyingi Yesu. Achikie nyingi Yesu.
Mungu, nyota ulionipea Mungu, Umenipea watu wananipenda na mimi nawapenda hivyo hivyo Mungu, ni kwa ajili ya mapenzi yako Mungu.
Achikie nyingi Yesu.
Marogi yao yawarudie wenyewe kwa wenyewe, na hiyo sahani ya mganga iende kampasue kichwa atoke meno, mganga afe kabla siku zake hazijafika. Amen. Chukua mic. Sahani natoa jina langu.
Boscan.
Ndio.
Boscan, to be honest, niko kwa msikiti ndio unapita. I swear to God, before God, your names were there.
Amali usemaji uongo. I know, funguka. We,
Your names were there in a white plate.
mama.
Kukachukuliwa karatasi plain.
Ndio.
Wakaambiwa waandike majina yenu kwa hiyo karatasi upande mwingine.
Ndio.
Wakaandika, ikawekwa dawa nyeusi ndani, ikawekwa hapo kwa sahani.
Mama.
Wakaanza kusema nyota iwake ya hawa izimike.
Ala.
Nyota iwake ya hawa izimike. Unanisikia?
Nakusikia Awinji. Awinji Jaber.
Unanisikia?
Nakusikia. Nakusikia Awinji. Awinji.
Kwani mimi ndo niko na shida ya network?
No, Awinji osiepa, nakusikia. We. Uko sawa, uko sawa, Osiepe. Uko sawa. Amal Sonko. Uko sawa.
Yes. Kuna watu wananipigia Boscan, I don't know who. Wananipigia kwa hapa nisiongee, wananipigia simu.
Funguka, hao ndo wachai wenyewe. Wanatupeleka kwa waganga, funguka. Endelea.
So, ikawekwa kwa sahani.
Ndio. Ndio.
Boscan kukekwa dawa ya black. Nani ikawaka yenyewe. Hiyo karatasi ikawaka moto.
Nikachomwa.
Ikawaka moto, ndo akaambiwa aanze kuongea sasa. Ndo akaanza kuongea.
Ndio.
Wakisema nyota zenyu ziteremke, Cindy arudi chini, nyota isiweko. Nyakwar alikimbia akaenda kakaa nje.
Alikimbia baada ya kuona mambo ni mazuri.
Nyakwar alikimbia, alitoka nje akakimbia kabisa. Juu alifanya kukimbia kulingana na zile sahani zilianguka akakimbia.
Na ndio maana
Lakini mimi tayari nikawa nishachukua video.
funguka.
Hiyo video ukisikia kwa makini,
Amal Sonko funguka, wachana comment section, funguka wewe na mimi nakutazama wewe.
unanisikia?
Yes, mimi niko na wewe. Anapigiwa pigiwa simu, sinaona anakwama. Amal,
Boscan.
unakwama kwama, hem funguka. Anapigiwa simu, ni why? Shetani ni muongo siku zote. Shetani we ni muongo. Na Amal Sonko funguka, mudi nazidi kunikata, funguka Amal. Anapigiwa simu ndo maana anakwama, naona. You can see. Majina yangu yanaingizwa kwenye sahani nyeupe. Nyota izime. Majina ya client wangu Cindy, nyota izime. Unanizima, umeniumba. Ananizima ili iweje? Wakifika kwao nyota iwake. Mbona hawajasema mkundu wao wake?
Boscan is crazy.
Na nakupigia.
Kuna mtu ananipigia Boscan. Somebody is calling me.
Wachana naye, focus. Akikupigia unapandisha, unazima hiyo kitu. Ehe.
Mumerogwa na mkomezwe. Kwanza hiyo haria ya Cindy imemuuma Jennifer sana.
Mayo.
Haria ya Cindy imemuuma Jennifer.
Ndio.
Hata ulikokogonganisha na hiyo gari iendaga ikiendaga na nyota yako ikufa ikikufa. I'm telling the pure truth and I'm not lying. I do things with evidence.
Na ndio maana Jennifer.
I don't lie.
Wait, wait.
Na ndio maana Jennifer alipanda juzi, alipanda kwa kwenye kitabu niliandika. Ngoja.
Hapa pale.
Jennifer alipanda kwa Chinedu akiwepo wewe mambo ya robo.
Nipatie robo mbili na ukaushe tafadhali. Sitaki ya damu damu.
Tulia tunarogwa. Tulia tunarogwa. Jennifer ilikuwa saa 10:02 alipanda kwa Chinedu, pembeni kukiwa na Kolo kichwa kubwa. Akafunguka kusema kwamba Kolo, kwani unanitusi kwamba unanitusi kwamba mimi namuonea Cindy wivu eti nimenunua Harrier. Nikazunguka na jicho la kumanina nitafute video yote ambayo Kolo anazungumzia Jennifer kuwa na Harrier, sikuona. Kumbe ina maana hii yote ni competition, na mimi haya yote ya kurogwa narogwa because of Cindy.
Kwa bahari hukusikia, lete haria. Lete haria kwa bahari beach hukusikia.
Funguka sasa, twende nalo.
Tukiwa kwa beach hamkusikia, lete haria, lete haria, hamkusikia.
Tulisikia.
Haria Cindy ikitajwa. Hiyo video katika video yangu yenye nilirecord.
Ndio. Ndio tumesikia.
Mimi naekaga vitu na evidence. Nilirecord for the evidence.
Ndio.
Yeah. Wakisema wewe tunaenda wapi? Unasikia?
Ndio.
Lakini to be honest, the Bosskhan, swali omba Mungu wako. Cindy, Mungu yuko na wewe, japokuwa mimi ndo kazi yangu unasaidia watu kwenda kwa waganga. Wenye mimi niko na matiktoka hapa lakini wamenilipa. Wamenilipa pesa nisiongee.
Katika voice
Wenye kona balance yangu wamenilipa.
nilisikia ukimtaja Anabenta, anahusika vipi? Kuna mahali umemtaja Anabenta.
Nimekwambia Bosskhan. Nimekwambia kwamba usinikumbushe story ya Anabenta. Nimekwambia hivyo.
Sasa basi, kwa nini katika uliwezaje kumanage? Kwa kitu gani kilikufanya upate spirit ya kuingia kwa mganga, uingie chonjo na kamera yako ya siri? Nyakwar Janeko amevaa soksi za Nike, utafikia ametoka kuchimba matofali ya mkufi. Jennifer na sauti yake ya soprano, utafikia anafanya kazi airport kwenye ndege ambazo hazina nani, hazitengenezwi na mafuta. Uliwezaje kuingia ndani kwa mganga pale kimya kimya? Ukaingia sha mpaka Nyakwari nasikia nakwambia eti wewe Amali hautaki kuwaka. Kwa sababu Jennifer anasema kila kitu iwake, kila kitu iwake. Nikasema mbona eti kinembe iwake, biashara iwake, gifta iwake. Nikasema iwake kitu gani? Nikasikia nakuuliza, Amali wewe hutaki kuwaka? Ukasema mimi sitaki kuwaka. Uliwezaje kumanage kuingia mle ndani na hiyo kitu, hiyo kamera? Uliwaza nini?
Venye mimi let me to be honest, walivyotaja Cindy na Bosskhan ilibidi niingie na by the way ilikuwa ananifukuza. Nilikuwa nafukuzwa na Jennifer. Nikamwambia sasa mnanifukuza vipi? Najuaje mtakuja kuniroga mimi hapa ndani? Si mungoja tuingieni sote.
Ndio.
Na mimi ndo nimewaleta.
Ndio.
Ndo nikaingia nikachukua simu ya Nyakwari nikaweka hapa. Baisai nikachukua simu yangu nikaweka kwa matako.
Aya.
Nikaona venye wamefungua hizo vitu nyeupe wakiongea na majini. Juu walikuwa wanaongea na majini live live. To be honest, Jennifer kuja ukatae.
Ndio.
Uliongea na yule jini wa kike akakuuliza nini unataka. Na ukane hapo ndo nikachukua video nikakula timing.
Ndio.
Nikachukua video. Na Jennifer pia ni mbaya.
Ndio. Ndio.
Ukakuja jana juzi ukakuja ukanipigia simu unataka kugeuka Nyakwar. Hata wewe Nyakwar pia usipambane na Jennifer. Jennifer pia ni mbaya. Juzi alinipigia simu geukwe. Uache kutembea na Jennifer Nyakwar. Hata wewe.
Yo.
Mnakuwa urafiki mzuri na mnageukana kwa waganga.
Nilijua tu.
Nimempigia mganga simu, nimemwambia mtu akikuja huko asijaribu kutibu mtu.
Ndio.
Sababu hata wewe Jennifer huwezi nipigia simu kiniambia kuhusu mambo na Nyakwar. That's not right. Na kunipia mimi shilingi 500.
Funguka yote. Ndio.
Nimewachukulia mpaka mkorogo. Mmeniambia na mpaka mafuta gani niko mweupe.
Hey!
Nikaenda nikawachukulia mkorogo.
Ehe. Mbali na uchawi.
Nikawapatia, mmelipa mkorogo pesa nyingi.
Mayo.
Mnanipatia mimi 500. Hiyo ndio kitu imeniuma.
Mayo. Mbali na uchawi na mkorogo walipata.
Mpaka ukaniambia Cindy, ukasema kwamba Cindy mkorogo yake imemkataa, atashangaa mimi nimekuwa meupe huyu Cindy. Yaani kwa kila mdomo ni Cindy Cindy Cindy. Nimeenda mimi nikanunua mkorogo Bosskhan, nimenunua mkorogo. Wakatoa pesa nyingi ya mkorogo. Yaani kitu yenye imeniuma, mkorogo umelipa pesa nyingi, kwenda kwa mganga mmelipa pesa nyingi, kutia gari mafuta
Sana umeibiwa.
Mimi nimesikia uchungu kwa sababu ya hiyo, na mtanisamee. Sijui kusema ya mambo ya watu. Mimi nasaidia lakini sisemi. Lakini ya 500 ndio imeniuma, ndo nimeongea. Hamwezi kuja Mombasa munibutumia watu wa Mombasa, alafu hapo dakika ya kwisha mnaniletea mimi mambo ya kijinga.
Pole sana. Kunywa maji, kunywa maji kidogo. Kunywa maji. Kunywa maji.
Iko wapi maji?
Cindy, kunywa kwenye sahani nyeupe inapasuka.
Kuna wenye wanauliza evidence.
Yenyewe iliandika yenyewe Bosskhan.
Kuna wenye wanauliza evidence.
Mungu iliandika yenyewe.
Tumesha table kwa mitandao hizi. Evidence.
Naweza waonyesha evidence waridhike.
Tuonyeshe, tuonyeshe.
Onyesha.
Aya, evidence iko hapa.
Funguka client, twende nalo. Na hapo kwa Jason tutajua Jason alinunua mpaka gari ya Jennifer.
Hii hapa.
Ngoja tu mute.
Mapenzi. Mapenzi wake na ile kitu yenye nataka zote useme wake. Na wewe yangu biashara nini?
Biashara waka, mapenzi waka, nyota iwake, pesa iwake, nguo nyingi, kila kitu iwake, biashara iwake, kila kitu iwake,
Kwa nyingi. Tena nijae magari
naijai magari,
nionekane kila mahali,
nionekane wa maana.
Na kama mmesikia pia muwashe moto kwa hii kikombe ndio nijue kweli mtaniwakisha.
Sema Nyakwara.
Na,
Sinio venye ambapo na so nasema wote.
Kila mtu asema yake kimoyomoyo.
aje, na kama mmenisikia
Nasema umeleta kalamu baba,
kikombe iwake moto.
Iko hapa kalamu.
Basi.
Kama utakuwa.
Ah,
Moto kuwaka.
mimi niko fresh Nyakwara bwana.
Tulete moto kuwaka.
Mimi haja yangu nilikuwa kunisalimie tu.
Nyota iwake, magari ziwake, kuma iwake. Haria iwake.
Kwani tunarogwa? Sasa mbona hapa kwenye kinembe iwake? Kwa nini Amal Sonko uliambiwa uwake ukakataa kuwaka? Shida ilikuwa ni kwani ulikataa kuwaka?
Wewe ulikataa kuwaka.
Eh? Why?
Hey.
Is both. Why ulikataa kuwaka? Rudisheni boxes zikae sawa. Moderators.
Mwenye anataka video ni inbox.
Kwa nini kinembe iwake?
Uone vizuri.
Kila kitu iwake. Bosskhan ashuke. Na huyo wanawake ambao mnaniroga, please mniache, sijakula cha mtu. Mimi sio mchawi. Especially nyinyi ndio mnaniroga. Usiku nalala makende na wewe. Kwa nini wewe ni rafiki yangu huko hapa? Najua sina communication na wewe. Lakini light ungeona kwamba umeshapokea 60,000, 60K Kenya shillings. Hiyo ni dola 600.
Ukapewa unipeleke kunipiga liaivinza. Ulitakiwa unifate chini ya maji, hata unitumie message uniambie Bosskhan unarogwa huku. Unmute. Unmute hapo. Unmute. Ulitakiwa uniambie.
Bosskhan, nilikufuata kwa inbox unijibu. TikTok inbox unijibu. Ninge.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.